Karibu sana ndugu mtazamaji katika kipindi chetu cha kila siku. Tunakualika mahali popote ulipo. Tunachokuomba tu chukua dakika 5 kwa ajili ya kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, iwe TikTok, iwe YouTube na Facebook. Hiyo ni mitandao ambayo tunapatikana. Na malengo yetu ni kukufanya utoke pale ulipo na uweze kupiga hatua kifikra. Ina maana endelea kujifunza kutoka kwangu. Leo tunajifunza mada ndogo sana tena fupi ambayo itakusaidia vile vile kifikra. Leo tunajifunza ishara za maslahi kwenye mahusiano. Unaweza ukajiuliza ishara ni nini? Unaweza ukajiuliza maslahi ni nini kwenye mahusiano? Haya mahusiano yanaweza yakawa mahusiano kifamilia, yanaweza kuwa mahusiano kimapenzi, yanaweza kuwa mahusiano ya kirafiki, yanaweza kuwa mahusiano ya kikazi. Sasa ikiwa mtu ana maslahi na hayo mahusiano, kuna signs ambazo utaziona, kuna ishara ambazo zinajionyesha hata kama hajaongea katika matendo yake. Nataka nikupe mfano. Ikiwa unahitaji kitu, ikiwa unakipenda kitu, na ukiambiwa kwamba ili upate kitu hicho unatakiwa utembee maili 2. Nafikiri kutembea maili 2, huwezi kufikiria maili 2 ni urefu gani, lakini utaangalia kile kitu ambacho wewe unachokihitaji kitakufanya utembee hata kama ni kwa mguu, ili uweze kupata kile kitu unachokihitaji. Ndivyo yalivyo maslahi, ishara za maslahi kwenye mahusiano ya aina yoyote. Na kwenda kutaja maslahi mojawapo ambayo yatakusaidia uweze kuelewa mahusiano ulionayo, yawe ya kirafiki, yawe ya kindugu, yawe ya kimapenzi, kwamba hizi ni ishara ambazo zinadhihirisha kwamba huyu mtu ana maslahi katika mahusiano haya. Huyu mtu anapenda kuendeleza mahusiano haya. Huyu mtu angependa kuyalinda mahusiano haya kwa sababu tayari anaona maslahi ndani yake. Si maslahi kwa sababu anaona labda wewe una kitu chochote unachompa, lakini anahisi kwamba ana maslahi fulani. Ishara namba 1, mtu ambaye ana maslahi anayeonyesha ishara za kuwa na maslahi kwenye mahusiano ni mtu ambaye hakai mbali sana kwenye swala la mawasiliano. Ni mtu ambaye angependa wakati wowote anapopata muda awasiliane na wewe. Wakati wowote anahisi kwamba ameimiss sauti yako. Wakati wowote angetaka kukusikiliza maoni yako. Unasemaje? Unaweza kumshauri nini? Hiyo ni ishara tosha kwenye mahusiano ya aina yoyote. Mtu ambaye ameshaona maslahi kwenye mahusiano hayo atakuwa anaonyesha ishara hizi. Namba 2, saini ya kuonyesha maslahi katika mahusiano namba 2, tunaona ni mtu ambaye Anaonyesha ishara kwa macho, anafanya chini juu, ili anapokutana na wewe anakuwa na tabasamu usoni. Ni kana kwamba ni mtu ambaye kitu ambacho alikuwa anakitafuta kwa muda mrefu amekutana nacho. Fikiria umehangaika ukiwa unatafuta jambo fulani, lakini mwisho wa siku umeshachoka, umepoteza muda wako. Mwisho wa siku umekuja kugundua kitu ambacho ulichokuwa unakitafuta kilikuwa sehemu fulani, umekiona. Nafikiri akili inakuwa kama imestaki fulani, kwa sababu kilikuhangaisha, na baada ya kukiona utafarijika, kwa sababu ni kitu ambacho ulichokuwa unakitafuta. Hii sign namba 2 inakuwa mara nyingi mtu hawezi kuwa na sura ya kukunjamana. Anakuwa ni mtu ambaye anaonyesha tabasamu, ni mtu ambaye uso wake unakuita, angetamani kuongea na wewe, angetamani mkae sehemu mjadiliane, akuulize maswali, umuulize maswali ajibu, akuulize na wewe ujibu, achukue muda wake pamoja na wewe, aweze kuzungumza na wewe, hapo akiwa anakutazama usoni. Hiyo ni sign namba 2 kwamba huyu mtu ameona maslahi, ama hayo ni maslahi katika mahusiano hayo. Sign namba 3, tunaona hata kama umemkwaza, hata kama katika mawasiliano kumeingia sintofahamu fulani, huyu mtu anaweza akakasirika muda mfupi sana, lakini baada ya muda anakuwa anaonyesha tabasamu lake, kwa sababu anaamini akiendelea kuwa mnyonge, akiendelea kuwa na sura ya kukunjamana, anaikosa furaha ambayo anaitafuta. Sijui kama umeshawahi kukutana na swala hili. Unakutana na mtu anatabasamu kidogo, yani anaonyesha kwamba ni mtu ambaye hata kama ukiwa na swali unaweza ukamuuliza. Hata kama ungekuwa unauoga kwamba simjui mtu huyu, baada ya kutabasamu inaweza ikaondoa kitu fulani moyoni mwako na ikakufungua akili kuona kwamba huyu mtu sio mtu mbaya. Anakuwa mwenye furaha kwa sababu anaona, ama tuseme sign za maslahi katika mahusiano, hizo sign zinajidhihirisha kwake. Namba 4, tunaona sign nyingine ni kuwa mtu ambaye anataka kujua kukuhusu wewe. Kwa sababu ukiona mtu anakuuliza maswali kukuhusu wewe, ina maana anatamani kukujua vizuri kiundani. Anaweza akakuuliza mfano, umezaliwa wapi? Anaweza akakuuliza nyumbani ni wapi? Anaweza akakuuliza kwani una dada, una kaka, una shangazi, una wajomba? Maswali kama hayo hayawezi kukosa, kwa sababu anatamani angejua mtu ambaye yuko naye katika mahusiano. Sign namba 5, mtu ambaye anadhihirisha ishara za maslahi katika mahusiano ni mtu ambaye angependa kukushika mkono, angependa kuweka mkono wake begani mwako, angependa kugusa nywele zako, angependa kuyatazama macho yako, angependa kukusifia kwa kitu fulani ambacho inawezekana umevaa vizuri, akakusifia kwa kile ambacho ulichokivaa. Ni mtu ambaye angetamani awe close na wewe, angetamani awe close na wewe. Anahakikisha kwamba anadhihirisha zile sign za maslahi katika mahusiano.
Sign namba 6, anatenga muda kwa ajili yako. Kuna mtu anaweza akakwambia mimi sinaga muda, niko bize masaa 24. Lakini hata kama huyu mtu ambaye anadhihirisha sign za kuwa na maslahi katika mahusiano atatafuta njia yoyote iwezekanayo ili aweze kupata angalau hata lisali moja awasiliane na wewe. Anautenga muda kwa ajili yako kwa sababu anajua ule muda anaoutenga kwa ajili yako unakuwa ni muda ambao yeye anajisikia ana furaha moyoni, anajisikia kuwa mwenye anafarijika kwa namna moja ama nyingine. Anakuwa ni mtu ambaye anatafuta muda kivyovyote vile, hata kama muda ulikuwa umebana, atajitahidi apate muda ili aweze kuwa pamoja na wewe, aweze kuzungumza na wewe, aweze kutoka na wewe kwenda out, aweze kwenda dukani na wewe, aweze kukununulia kitu chochote, kwa sababu ameshaona maslahi ambayo yapo katika hayo mahusiano. Namba 7, tunaona anajitahidi kufanya mambo mazuri kwa ajili yako. Mtu ambaye anayapenda mahusiano yake, mtu ambaye anayalinda mahusiano yake. Hizi ishara ni lazima utaziona. Hizi ishara lazima uzione kwa sababu anayaona maslahi. Ni mtu ambaye atajitahidi kufanya mambo mazuri kwa ajili yako, hata kama ingembidi halipe kiasi gani ambacho hana, atafanya kwa sababu ameyaelewa mahusiano, amependa urafiki wako, amekuelewa jinsi ulivyo. Anaweza akaingia deni kwa ajili yako, anaweza akafanya kitu ambacho asingefanya kwa hali ya kawaida, lakini yote haya anafanya kwa sababu analinda mahusiano yake. Na mara nyingi watu kama hawa, niseme sijui bahati mbaya ama bahati nzuri, anapoonyesha hivyo, yule anayeonyeshwa vitu hivi anakuwa sasa yuko tofauti na yeye. Mtu anakuwa sasa maskini wa watu anakuwa na huruma, kwa sababu anaonyesha maslahi katika mahusiano, lakini aliyekuwa naye anamkwepa, anamtenga, anajiepusha na yeye. Maumivu sasa yanabaki kwake. Anafanya jitihada, anajitahidi ili aweze kukuweka sawa, uweze kuona yale maslahi yaliyo nayo katika mahusiano hayo. Anaweza akashirikiana na wewe kitu ambacho sio kila mtu anaweza kumwambia siri zake, lakini kwa sababu tayari anaelewa mahusiano yenu, anayaelewa mahusiano yenu, anayaamini mahusiano yenu, ameshaona maslahi katika mahusiano hayo, anaweza kushare na wewe vitu ambavyo hawezi kushare na mtu mwingine. Kuna vitu ambavyo hawezi kumwambia mtu mwingine. Kuna vitu ambavyo hawezi kumwambia hata dada yake ama kaka yake, lakini wewe anakuambia kwa sababu ameshaona maslahi katika mahusiano hayo. Anakuambia miradi yake, anakuambia katika miaka 5 nitakuwa wapi, nafikiria nini. Anakuambia hivi, nimemaliza chuo. Anakuambia mipango fulani ambayo yanabeba maisha yake. Sasa ukijiuliza wewe ni nani ili uweze kuambiwa mambo hayo, utakuja kugundua ni kwamba tayari kuna maslahi katika mahusiano hayo. Unatakiwa na wewe uonyeshe hizo sign za kuona kwamba kuna mtu ambaye anakufikiria ikiwa wewe haupo. Kuna mtu anakufikiria mazuri, Kuna mtu angependa kuwa na wewe. Natumai mpaka hapa utakuwa umenielewa. Ninachokuomba usubscribe, ulike, ushare na kucomment. Jina langu naitwa Paul Kaskil Saidi. Bye bye.